Ihefu wamaliza unbeaten ya Yanga. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii ya habari za michezo na burudani. Na habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya klabu ya soka ya Ihefu kutokea kule Mbalali jijini Mbeya, ambapo waliwakaribisha Yanga katika mchezo wa ligi kuu ambao umeishuhudia Ihefu ikimaliza unbeaten ya Yanga ya michezo 49. Nikukumbushe tu kabla ya mchezo wa leo Yanga ilikuwa imekwisha kucheza michezo 49 bila kupoteza katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo Ihefu wameimaliza ile ama wamemaliza ule mwendo wa kutokufungwa kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika michezo hiyo takribani 49 kutokana na ushindi ambao wameupata Ihefu FC wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya soka ya Yanga. Nikukumbushe tu ya kwamba katika mchezo huu ambao ulianza majira ya saa 10 kamili za jioni, Yanga ndio walikuwa wa kwanza kuandika bao kupitia kwa nyota wao kimataifa Mkongomani, kiungo huyu ama mlinzi Yannick Bangala Litombo, kabla ya Ihefu kuja juu na kusawazisha bao hilo kupitia kwa nyota wa kimataifa wa Zimbabwe Never Tigere, ambaye alipiga mpira wa moja kwa moja, faulo ya moja kwa moja ambayo ilikwama nyavuni na kufanya matokeo yawe bao 1-1. Kabla ya kipindi cha pili Ihefu FC kuja kufanya mabadiliko mengine ambayo aliifanya kuweza kupata bao la pili na kuwafanya wamalize mchezo akiwa na ushindi wa mabao 2-1. Nikukumbushe tu ya kwamba mara ya mwisho ya Yanga kupoteza mchezo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya mchezo wa leo ilikuwa ni Aprili 25 mwaka 2021. Imepita michezo 49 bila Yanga kupoteza mchezo, Ihefu wakiwa ndio ambao wamemfunga paka kengere. Kwa wale ambao wanaikumbuka story ile ya nani atamfunga paka kengere, basi Ihefu wamefanikiwa kuvunja mwiko wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu ile iliyoandikwa subscribe hapo chini. Lakini kwa wakati huu unayo nafasi ya kuendelea kushare na kulike contents mbalimbali. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba unayo nafasi ya kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya kila ambapo kuwa zinatolewa kwa kubonyeza alama ya kengele ama notification. Mpaka wakati mwingine, bye bye.